Kila mwanaume akiwa anataka mwanamke huwaga huwa na vigezo vyake, na hiki ni moja kati ya kisa ambacho kinatufundisha kwamba kigezo si kitu na kigezo si kila kitu. Unaweza ukampenda ukapendwa na mtu bila kuwa na kigezo chochote, na hiki ni kisa cha kijana mmoja ambaye alijikuta ameingia katika dimbwi la mapenzi na mwanamke ambaye alikuwa hana vigezo naye, yani alikuwa vigezo vyake havikidhi hata kidogo. Ila je, kilitokea nini mpaka kikafanya aingie katika mapenzi na huyu binti? Basi subscribe channel yangu ya Cruz Mastory na vile like video hii nikuletea mkasa huu na moja kati ya movie recap. Hii ni movie ambayo imebamba sana kutokea nchini Korea. Bwana, movie inaanza inaonyesha kuna familia moja inaangalia TV ikiwepo baba, mama na watoto wake wawili. Ila yule mama alikuwa anampenda sana, kuna star moja wa kike katika movie anaitwa Bibi Cecilia. Huyu mama alikuwa anamkubali sana hadi kiasi kwamba akamwambia mwanae wa kiume kwamba ukiwa mkubwa basi hakikisha unaoa mwanamke mwenye kigezo kama huyu Cecilia. Ile mtoto wake wa kiume alikuwa anaitwa Michael, na Michael alivyosikia vile ikakaa akilini mwake sana, na akasema nikiwa mkubwa lazima nitakuja kuoa mwanamke ambaye ana vigezo kama anavyovitaka mama yangu. Michael akiwa ni kijana mdogo zaidi akaamua andike vigezo ambavyo mamake anataka. Yani mamake alikuwa anataka mwanamke ambaye ana nywele ndefu, ana uso wa mviringo, ni mrefu, ni mzuri, ni mwembamba, sio mnene, ametulia. Sasa Michael alikuwa ameviandika vile vigezo kwenye karatasi. Dadake alivyokuja, Michael akaanza kumsomea vile vigezo ambavyo vile mwanamke ambaye mamake anamtaka jinsi yao. Ila mamake alikuwa anaongea kiutani tu kwa sababu walikuwa wanaangalia movie kwenye TV na wakiwa nyumbani. Kwa hiyo Michael yeye alichukulia ile jambo kama serious, na alichukulia ile jambo kwa makini zaidi, na akajua kwamba mamake anahitaji mwanamke mwenye vigezo kama hivyo. Kwa hiyo Michael akaamua kuandika hivyo vigezo pembeni, ili mradi tu katika maisha yake aje kuwa mwanamke kama mamake ambaye anamtaka, na huyo mwanamke ndo anaamini kwamba atakuwa ni mzuri zaidi. Sasa siku zikawa zinayoyoma, na baada ya hapo bwana, siku hiyo kupita, siku nyingi zilipita, yani miaka mingi ilipita, kiasi kwamba bwana hadi Michael akawa ni mtu mzima. Leo hii sasa tunaonyeshwa Michael tayari ameshakuwa mtu mzima, na ile mambo ya vigezo, kuandika vigezo ambavyo mamake alikuwa anavitaka lilikuwa ni jambo la zamani sana, na sasa hivi Michael amekuwa ni mtu mzima na anasoma chuo, yani anasoma chuo cha uandishi wa habari. Je, ni nini ambacho kitaendelea? Basi usisahau kulike, comment and share video hii, subscribe katika channel yetu ya YouTube ya Cruz Mastory. Sasa Michael amekuwa mkubwa na sasa hivi ameenda kujiunga na chuo cha uandishi wa habari, na mamake alimtakia baraka zaidi mwanae anavyoenda chuo. Baada ya Michael kufika chuo tu darasani, alivyoangalia pembeni aliona moja kati ya piskali sana, yani kuna binti alikuwa ni mkali zaidi hadi Michael akaanza kuvutiwa na yule binti. Binti naye akamuonyesha tabasamu Michael. Michael alifurahi sana. Mara lecture aliingia akaanza kuwafundisha. Baadaye lecture akawaambia kazi ya leo au quiz ya leo bwana, kila mtu inabidi apige picha, ila lazima muwe makundi ya watu wawili wawili muungane mkapige picha nzuri za misitu, za mimea, za wanyama, mniletee, hiyo ndio itakuwa coursework yenu. Sasa Michael alikuwa anataka amvizie yule binti ili mradi akamwahi. Ghafla kuna jamaa akatokea akawa ameshamwahi binti, ili mradi wakaungana wao kikundi wakapiga picha. Ila Michael kuna binti anaitwa Natalie. Natalie naye alikuwa ni binti fulani machepele machepele sana. Yeye alivyomuona Michael ana mtu, Natalie akamwahi Michael. Pale pale akaanza kumpiga picha Michael. Yani huyu binti hajatulia, yani anakashikashi sana. Pale pale kumpiga picha, mara pale pale akaedit, pale pale akasave Michael. Kwa hiyo ikabidi aende na Natalie waungane wafanye kozi kwa pamoja. Huyu binti alikuwa ni mchangamfu sana. Muda wote alikuwa anamchekesha Michael, anacheza na Michael, anamchekea, mara mpige picha, mara mgeuze geuze. Yani huyu binti anaonekana kabisa yeye alivutiwa kabisa na Michael complete. Ila Michael alikuwa hajamkubali kwa sababu hana vigezo ambavyo mama yake anavitaka. Kwa hiyo Michael alikuwa anamchukulia kama mshikaji tu na sio kama ni mtu ambaye anampenda, ila huyu binti anaonekana alikuwa amezama kabisa kwa Michael. Sasa baada ya vicheko vingi na baada ya muda mrefu sasa Michael na Natalie wakawa marafiki tu wa kawaida, na Michael alikuwa hajali sana. Leo hiyo ametoka kukusanya coursework, wakawa wanaondoka yeye Michael pamoja na Natalie. Baada ya kumaliza kukusanya coursework wanaondoka zao. Michael akajikuta amesahau simu, simu amesahau darasani. Kwa hiyo Natalie akamwambia hamna shida, ngoja nikupigie afu nikuletee simu yako. Ile kupiga akasikia simu inaita darasani. Natalie akalikimbia darasani kuchukua simu ya Michael. Kufika darasani akakuta simu ya Michael, ila jina lake yeye ameseviwa Kibwengo. Yani kwenye simu ya Michael ameseviwa Kibwengo. Natalie aliumia sana, kwa nini ameseviwa Kibwengo? Natalie alikuwa na alilia sana na alijisikia vibaya pale pale. Natalie hakuongea chochote, akaamua aondoke zake amwache Michael pale pale, kwa sababu alikuwa anampenda sana Michael, ila mtu anayempenda amemkuta amemsave Kibwengo.
Michael akachukua simu. Michael alivyorudi nyumbani alikuwa anaumia sana kwa sababu ye mwenyewe alikuwa na mawazo, alikuwa kashamzoea Natalie, muda wote na Natalie, akaona ni kama amemkosea sana Natalie kumsave jina lile kwenye simu yake. Alipofika ndani alishindwa hadi kujizuia, akapiga kelele kwa nguvu kiasi kwamba mamake akasikia zile kelele, akaja akamuuliza, mwanangu una shida gani? Nini kimekukuta? Au umeshafeli semista tena? Au umetia binti ya watu mimba? Leo yule Michael akasema hamna mama, ni mwanamke tu. Mamake akamwambia umefanya nini tena mwanangu? Mamake akaanza kumuuliza mwanae nini kimetokea, akasema bwana, nimempenda mwanamke ila ana vigezo ambavyo navitaka kama wewe, vigezo ambavyo ulivyoambia mwanamke awe navyo ndio navitaka. Yule mama baada ya kusikia vile alicheka sana kwa sababu aliona mwanae kabisa bado ni mtoto. Alicheka sana akamwambia, mwanangu, mimi nilivyokuwa naongea vile ilikuwa ni masiala tu, na ile ilikuwa ni movie tu, mimi sijakuzuia kumpenda mwanamke yeyote. Wewe kama umempenda mwanamke pendana naye tu. Vile vigezo ilikuwa nakwambia tu kipindi kile ilikuwa ni matani, haikuwa serious. Sasa wewe mbona kama umechukulia serious? Yale mambo ni matani tu. Wewe mwanangu, nimekuruhusu mpende mwanamke yeyote, na ile ilikuwa ni utani tu. Mimi mwanamke yote ukimleta mimi nitampenda mamako, sina shida. Hapo Natalie alikuwa tayari kashajitenga na Michael. Michael akaamua kwenda kwa Natalie. Ile ameenda kugonga kwa Natalie, Natalie akamfungia mlango kwa nje. Michael alikuwa anaumia sana kwa sababu tayari alikuwa amempenda Natalie, ila vile vigezo alivyopewa na mamake yeye ndo akafanya asimpende Natalie, na hapa akaanza kujilaumu, kumbe hata mamake mwenyewe alikuwa anafanya utani miaka ile ya nyuma au kipindi kile cha nyuma. Michael akaamua kae chini ya mlango akaanza kuongea kwamba Natalie, nisamehe sana, nimekukosea. Mimi sio mtu wa kukufanyia hivyo. Kiukweli nakupenda sana. Umenifundisha thamani ya kupenda. Unabidi umpende mwanamke yoyote hata kama hana vigezo unavyovitaka wewe. Natalie, nakupenda sana. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Naomba turudi kama zamani. Nimemisi tabasamu lako, nimemisi cheko lako. Naomba tuwe pamoja tena. Natalie, nakupenda sana. Michael aliongea sana pale chini kwa huruma sana, na aliongea sana na Natalie. Baadaye Natalie akaamua aje kumfungulia mlango tu, akamwambia nimeshakusamehe tayari, tumerudi kama zamani. Michael alifurahi na Natalie alifurahi, wakarudi pamoja na wakawa sawa kama zamani.